Bwana, leo hii ndio ile siku ya Bibi Zelia kuolewa. Sasa hapo nilikuwa ni kikao cha kabla Bibi Zelia hajafika. Huyu bwana mdogo alianza kumwambia brother zake, huyu na hakika huyu mwanamke anayekuja ni mali, ambaye wewe tulia, utamuona mwanamke mwenye uso na papara. Kweli bwana, Bibi Zelia akafika pale. Bibi Zelia kufika pale akamwambia acha uoga, usiwe na aibu yote. Lakini Bibi Zelia akamwambia jamani, leo sitakaa hapa. Sasa mmeamua kunichezea mchezo, acha mimi niwachezee mchezo. Akaanza kuwashia moto, washia moto, washia moto, washia moto. Zelia akaambia hivi, hata kama ni mjinga lakini siwezi kuwa mpumbavu. Huyu dada akaanza kujikomba komba kwa Zelia. Zelia akamwambia sikiza, mimi nipo tayari kuolewa na Yusuf, lakini kwa huyo mwanaume wenu hapana. Huyu imamu akaanza kumaina, wewe unadhani huyu ni mchezo wa kitoto eh? Usicheze na sisi kabisa. Sasa Bibi Zelia kwa uoga akatoka nje. Kutoka nje kumbe alikuja na Yusufu. Yusufu akatoa chuma, bunduki akamuonyeshia bwana mkubwa imamu. Akamwambia sikiza Yusufu acha, Yusufu acha. Lakini Yusufu akamwambia sikiza, sitaweza kujutia kwa ajili yako Zelia. Akaikoka akamnyoshia muuni. Sasa muuni kwa bahati nzuri mapolisi walifika. Ah, bwana mkubwa kabidi aifiche silaha. Mapolisi kufika pale, akaambiwa wewe uko chini ya ulinzi kwa kosa la ulaghai. Yule imamu pamoja na yule dada wakakamatwa, huku yule ndugu yake Hamid akabaki pale. Bibi Zelia hapo ndio ikawa poni ya poni yake. Upande wa pili bwana mkubwa Devan alikuwa na cancel miadi yote aliyokuwepo nayo watu usiku, lakini miongoni mwa miadi aliyokuwepo nayo nilikuwa ni kupata chakula cha usiku pamoja na bwana mkubwa Aras. Bwana mkubwa Aras kufika pale kabidi na huyu mlinzi akaambia bwana mkubwa Devan kule Azari kashatoroka. Aras ndo anajua mchezo mzima. Kufika kwa upande wa pili bana akamkuta Misuti yuko chini. Misuti akabidi aelezee kuelezea, akamwambia sikiza, mtumia ameenda kwenye taxi afu ameondoka. Lakini bwana mkubwa Misuti akamwambia hivi, nenda akapumzike. Ila Misuti aligoma kabisa kwenda kupumzika. Akamwambia boss, mimi na wewe bega kwa bega mpaka mwisho. Huko nako dogo Summit anaingizwa mkenge. Mkenge akamwambia kwamba anaenda kufundishwa martial arts. Sasa huyu dada yake Fida anakamwambia hivi, usiku ambaye usio na wasiwasi, sisi tutakuwepo tu huko uone tunafanya mazoezi. Huyu dogo janja kwa haraka haraka akashuka mpaka chini akapanda kwenye gari. Sasa ule bodyguard wa chini akamuuliza unaenda wapi? Akamwambia sisi tunaenda kununua vitu vya shule. Akamwambia fresh, hamna noma. Sasa kwa upande wa pili Bibi Zelia alikuwa anafikishwa mpaka nyumbani na bwana mkubwa Yusuf, akamwambia wewe nakutakia usiku mwema. Akamwambia asante bana, na yeye nakutakia usiku mwema. Story moja mbili tatu. Wakati tunaendelea kupiga story moja mbili tatu za kuagana, Bibi Feruzi akafika pale. Feruzi kufika pale akabidi asalimie, habari zenu, salama salama. Yusufu, naomba kuongea na wewe peke yako tafadhali sasa hivi. Bwana mkubwa Yusufu akashinda kuelewa ni kuna nini. Akamwambia Zelia, wewe tafadhali nisubirie, acha mimi niende kazungumze naye. Kweli bana, bwana mkubwa Yusufu akaingia zake ndani ya gari. Kufika pale ndani ya gari, Feruzi anaangua kilio kisicho cha kawaida. Anamwambia tafadhali Yusufu, nakuomba nielewe, eh? Najua huwezi kunielewa. Akamwambia sasa binti yangu figo pamoja na maini yamesumbua sana, yanamsumbua sana na hataki kufanyiwa matibabu mpaka wewe umkubalie kuwa naye. Tafadhali mwanangu Yusuf, nakuomba umkubalie ili mradi tu aweze kufanyiwa matibabu. Najua mapenzi yalazimishi Yusuf, tafadhali nakuomba unisaidie, la sivyo nitampoteza mwanangu. Mama Feruzi alikuwa anaangua kilio sana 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 kumbembeleza bwana mkubwa Yusufu, huku akimwambia hivi, mwanangu amesema usipofanya hivyo atajua. Tafadhali Yusufu, nakuomba kama mama, naenda kumpoteza binti yangu. Bwana mkubwa Yusufu akaendelea kufikiria nini afanye, akanamtazama mrembo wake Zelia, ajui ajibu nini.